Bali alitoa vyote vile alivyo navyo, pia moyo wake wote alimkabidhi Mwokozi. Asomaye mioyo yetu mama alibarikiwa. Umebarikiwa mama uliyetoa, umebarikiwa wewe kuliko wote. Bwana wa ukweli Yesu ndiye asema kweli, umebarikiwa kuliko wote waliotoa. Umebarikiwa mama uliyetoa, umebarikiwa wewe kuliko wote. Bwana wa ukweli Yesu ndiye asema kweli, umebarikiwa kuliko wote waliotoa. Je, umewahi jihoji ndugu yangu, sadaka yako ni ipi? Ujapo kuabudu muda wa ibada, Mwokozi Yesu yumo ibadani, apate kutazama wote wanaorudisha. Amesema nini Yesu ulipotoa sadaka yako? Atasema nini Yesu nitakapotoa sadaka yangu? Mimi natamani Bwana aseme kwangu leo, umebarikiwa kwa sadaka yako uliyotoa. Amesema nini Yesu ulipotoa sadaka yako? Atasema nini Yesu nitakapotoa sadaka yangu? Mimi natamani Bwana aseme kwangu leo, umebarikiwa kwa sadaka yako uliyotoa. Mimi natamani Bwana aseme kwangu leo, umebarikiwa kwa sadaka yako uliyotoa. Mimi natamani Bwana aseme kwangu leo, umebarikiwa kwa sadaka yako uliyotoa. Mimi natamani Bwana aseme kwangu leo, umebarikiwa kwa sadaka yako uliyotoa.
Amen. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwalike jioni ya leo tena kwa namna pekee tusimame tena tushiriki ibada ya maombi na kuombeana. Karibuni tusimame, tafuta marafiki watatu tuombe. Maombi ni pumzi ya uhai wa kiroho. Kama vile ambavyo hatuchoki kuhitaji hewa hii ya kawaida ya oksijeni ili maisha yaendelee, kadhalika maisha ya kiroho tunahitaji pumzi ya uhai wakati wote, maombi. Mwe watatu, na mwombaji wa kwanza kama kawaida tunaye Mungu wetu ambaye yeye ni mkuu na ana heshima zake, anastahili na anapenda sifa kwa sababu ni haki yake. Mpe sifa, utukufu, mshukuru, halafu fanya toba kwa niaba ya wengine. Sisi ni wadhambi na tunakabiliwa. Ni vizuri kuwa watu wa kunyenyekea na kufanya toba. Mwombaji wa pili, omba kwa ajili ya mvua ya masika kwenye kambi hili. Tusiondoke wakavu kama tulivyokuja, tuondoke tukiwa tumepokea Roho Mtakatifu na tuna nguvu ndani yetu, nguvu ya Mungu.
Lakini omba kwa ajili ya ushindi wa kambi hili. Tunatamani ushindi utokee kwenye kambi hili. Ushindi kwa sadaka ya kambi, sadaka ya ujenzi wa ofisi za jimbo, ushindi kwa kununua na kugawa machapisho, ushindi kwa huduma ya ubatizo na mengineyo ambayo Bwana anaweza kukuongoza. Huyo mwombaji wa pili. Mwombaji wa tatu, ombea mahitaji ya wanakikosi. Watakuambia, watakushirikisha. Karibuni, tushirikishane, dakika 3 zinatosha kukamilisha maombi yetu. Karibuni.